Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Zaburi kama tunavyofahamu, Mfalme Daudi anaandika, na kwa sababu alikuwa mfalme juu ya taifa la watu wa Mungu Israeli, anasema na taifa la watu wa Mungu, anawaambia ili wapate kustawi wafanye nini? Anasema heri. Neno heri lilivyoandikwa hapa bado linamaanisha kichwa cha ujumbe kile kile, aliyebarikiwa. Na iliyoandikwa heri hapo sio heri ile nyingine, ni ya kubarikiwa. Amebarikiwa mtu yule asiyekwenda kwenye shauri la watu ambao hawana haki. Heri, amebarikiwa, ili watu hawa, watu wa Mungu, wapate kusitawi. Kumbuka na wenyewe walikuwa wanahitaji kusitawi kama mimi na wewe tunavyotaka kustawi. Neno kustawi linatokana na lile neno pia heri, manake kubarikiwa, kufanikiwa. Ndio maana nyingine ya kustawi, kufanikiwa, kubarikiwa. Sasa mimi nikaona, nikamwambia Roho Mtakatifu, sasa nachukua lipi hapa? Kubarikiwa, kustawi. Akasema weka kustawi. Linaonekana linaleta tena msukumo mkubwa, kustawi kwa mtu wa Mungu. Anawaambia watu wa Mungu waliomjua Mungu, watu taifa la Mungu, watu ambao wanamtegemea Mungu, watu ambao Mungu amewachagua tangu mwanzo wa kujua kwao kupitia Ibrahimu liwe taifa takatifu. Wafalme wameanza, Mungu ameanza kuwaweka wafalme akina Daudi wazuri. Anasema heri. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Heri, na hiyo heri nimekupa maana yake, maana yake amebarikiwa, amebarikiwa, amebarikiwa. Mwamini anatakiwa afanye nini ili asitawi? Mwamini anatakiwa afanye nini ili asitawi? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Maanake ili afanikiwe, ili abarikiwe, afanye nini? Maana ni yupi hapa hapendi kustawi? Maana nimeshafafanua. Nani? Nani asiyetaka kufanikiwa? Nani asiyetaka kubarikiwa? Kila mtu anataka kubarikiwa. Sasa nataka tumwangalie afanye nini ili abarikiwe. Mtu wa Mungu uliyekuja kwenye ibada, unisikilize vizuri. Aepuke kwenda katika njia ya wasio haki. Aepuke kama hawezi kuepuka kwenda kwenye njia zao. Naposema kwenye njia, usianze kuangalia njia zote zinapitwa na watu. Hata yenye umande wakati wa masika inapitwa na watu waliokoka, inapitwa na watu ambao hawajaokoka na watu mbalimbali. Sasa njia hapa sio njia barabara tunazotembea kwa miguu. Kinachozungumza ni mwenendo wa maisha yao, ni tabia za maisha yao, ni namna ambavyo mtu huyu ambavyo anaishi, ambavyo anafikiri. Njia ni tabia. Ndio maana kwenye mstari wa kwanza anasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia, asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, shauri kwenye vikao vya watu wale wanavyojadili mambo yasiyohusu Mungu, Wanavyojadili watu wale vitu ambavyo havimbariki Mungu kwenye vikao vile vya umbea wa mama, sio kwenye vikao vile vya kujadili mtu mwingine, kwenye vikao vile vya kuzungumza maneno ya mitaani. Asiyekwenda katika shauri, wamekaa wanashauriana mambo ya kidunia. Mtu mmoja mstaafu mmoja mzuri, jirani, rafiki yangu, mtu mzima, alijenga frame zake, akasema sipangishi watu wanaotaka kupanga ili waweke saluni ya wamama. Akakataa, frame zangu haziwezi kutumika kwa kazi hiyo. Kwa nini? Pale panaonekana kuna mashauri yasiyo ya haki, na wewe unajua wakiwa watu wanasukana pale ndio wanapoteta na wanaume, wakati mwingine pale ndio wanapoteta na jirani na nani pale ndio wanapojadili na mtu fulani bila kibali cha Mungu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, watu ambao wanazungumza maneno yasiyombariki Mungu, maneno ambayo hayaugusi moyo wa Mungu, maneno ambayo yanaharibu mioyo ya watu. Mtu huyu ambaye afanye nini huyu mwamini ili asitawi? Aepuke kabisa kuenda kwenye njia za wasio haki, kwenye vikao vya wasio haki, kwenye mijadala ya wasio haki, kwenye ngoma za wasio haki. Mitaani huko kuna vitu vingi, ajiepushe, aepuke. Kuna watu wanaokufa kiroho kwa sababu ya kwenda kwenye vikao visivyo halali. Kuna watu wanazimia kiroho, wanapungua nguvu za kiroho kwa sababu wanakwenda kwenye vikao visivyo halali yao. Wanaacha hata kufua nguo nyumbani, wanaacha hata kufanya kazi za nyumbani, wanaacha hata kushughulika na shughuli zao wenyewe za maendeleo kwa sababu ya vikao visivyo halali yao.
Amina.
Huyu mtu ndiye anayetaka kustawi. Huyu mtu ndio anataka kubarikiwa. Huyu mtu ndio anayetaka kumwona Mungu kwenye maisha yake, lakini bado anashikamana na vikao na vijana na mikutano ya mitaani na mambo ya mitaani. Afanye nini huyu mwamini ili apate kustawi? Aepuke. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kama hataepuka hawezi kusitawi, maana wanaojadili njia hizo, wenye njia hizo hawezi kumpendeza Mungu, hawezi kuubariki moyo wa Mungu, hawezi kuugusa moyo wa Mungu, maana Mungu inaonekana anapocheka moyo wake, anapofurahi moyo wake, anapojisikia vizuri juu ya mtu wake, ndivyo anavyoachilia baraka zake.
Amen.
Ndivyo inavyosema Biblia. Jamani, tuko pamoja?
Amina.
Vinginevyo tutakufa hatujasitawi. Vinginevyo tutamwona Mungu ni mbaya. Vinginevyo tutamwona Mungu ni gaidi. Vinginevyo tutamwona Mungu hana maana. Kumbe ni sisi zile njia za kusitawi tumezikataa, tukaenda kwenye vikao, kwenye njia, kwenye mizaa, kule ambako Mungu hapendi. Watu hawa hawezi kustawi. Afanye nini huyu mtu wa Mungu, huyu mtoto wa Mungu ili asitawi? Nimeshafafanua kustawi ni nini. Aepuke, aepuke, aepuke njia, asiende kwenye njia ya sio haki. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unataka kustawi, usiende kwenye njia ya sio haki, usiende kwenye baraza la wenye mizaha. Ndio maana Misa kwenye kanisa la Mungu, kanisa zuri la Yesu, kanisa zuri la nani? Kanisa zuri la nani? La Yesu. Kanisa zuri la Yesu linajitambua, linaangalia majukumu yake. Kanisa zuri la Yesu, awe mwanamke awe mwanaume, anaangalia majukumu yake, anaangalia mambo ya nyumbani kwake, anaangalia mambo ya kanisani. Hayo ndiyo yanayomhusu huyu mtu wa Mungu ili astawi. Kama hataangalia hayo, anaziacha, anaacha mpaka mambo ya kanisani ameacha, hata ya nyumbani ameacha. Huyu mtu asahau kustawi, hawezi kustawi. Lugha nyingine, hawezi kufanikiwa, hawezi kubarikiwa, kwa sababu njia zake zimepotoka. Ameungana na njia na watu waliopotoka. Kuna watu waliokataa mafundisho ya baba zao na wazazi wao, waliokataa mafundisho hata ya kanisani, wamepotoka. Sasa huyu mtu wa Mungu huyu ndio anaungana naye, anasema sina kazi nikapoteze muda. Anaenda kupoteza muda eti. Kuna mtu hapa anapoteza muda ili lizame jua. Tumeona jua kali, ngoja ili nipoteze muda, ngoja nikamtembele fulani. Kufika kula anajadili habari za mtu mwingine. Hawajadili mambo ya kiroho, hawajadili namna gani wafanye shughuli zao za familia. Tena wakijadili ya familia, wanakandia ya familia. Wewe unayeabudu kwenye madhabahu hii, Roho akufuatilie. Kufuatilie unayofanya ili ujimalize mwenyewe, kama sio kujisaidia mwenyewe. Ili mtu huyo afanikiwe, asitawi. Kitabu cha Mithali kinazungumza mstari ule wa 4, mlango wa 4:14. Utaandika na Zaburi 8:12. Utaandika na Ayubu 31 mstari wa 5. Hayo maandiko yote yanazungumza huyu mtu ambaye anatakiwa kuepuka ili asitawi, aepuke. Nimesema Mithali 4:14, Zaburi 81 mstari wa 12 na Ayubu 31 mstari wa 5. Nasoma Mithali.
Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya.
Usiingie katika njia ya nini? Wala usitembee kwenye njia yake ya watu wabaya. Wewe unayetaka Mungu akusitawishe, wewe unayetaka Mungu akufanikishe, wewe Mungu unayetaka Mungu akubariki kwenye maisha yako, usiingie kwenye njia za waovu. Wewe hapo usiingie kwenye njia zao, wala kutembea kwenye njia za wabaya. Uepuke. Mwambie jirani yako uepuke. Ya miaka inapita, mimi naona nimeomba Bwana Mungu asikii, nimefunga na kufunga, nimefanya nini wewe, yani nimekonda na kukonda, na nguo zote zinashuka zenyewe, na si nini, nimefunga sana, Mungu hajajibu. Kumbe anachanganya mambo, anakwenda na kwenye njia za, anaingia kwenye njia za waovu, anatembea kwenye njia za wabaya, na kanisani anaenda na mifungo anafunga. Unajua tunachanganya. Yaani yuko kwenye mfungo na kwenye baraza la wasio haki anaenda. Yuko kwenye mfungo. Yuko kwenye maombi ya tatu kavu. Na kwa sababu hawezi kujifungia ndani. Na huko nako kwenye njia za wabaya na kwenye anaenda.
Akiona wanamjadili mtu na yeye anachekacheka. Hapo yuko anapambana sitawi. Ndio maana ya mstatu kafu. Uepuke hivyo vitu, havikuhusu. Hizo njia za wasio haki hazikuhusu wewe, uepuke, ondoka kabisa. Kaa nyumbani, soma Biblia mama, soma Biblia binti, kaa chumbani kwako, fua nguo zako, maliza, jifungie ndani, omba, sikia Mungu anazungumza nini, epuka ili usitawi, ili Mungu akufanikishe. Epuka vitu vya ajabu ajabu. Njia za usiingie kwenye njia zao. Vijana tuko pamoja, tuko pamoja. Iambie na simu hiyo inajisi, uisaidie. Imetoka dukani haina message mbaya, imetoka dukani haina uongo, imetoka dukani haina uchafu wowote, ni takatifu, imetengenezwa, iko wazi. Hivi hapa tukisema tusaidiane, kila mmoja ampe mwenzake simu yake, atoe loki yake hiyo aiondoe, tuangalie. Kila mmoja atamuona anakatalia simu yake. Lakini wakati inatoka dukani ilikuwa inaruhusiwa kila mmoja aishike. Baada ya siku mbili, baada ya siku mbili hairuhusiwi kushika mtu. Yaani haruhusiwi kabisa kabisa. Wengine wameenda mbali, hata yule wa karibu yake haruhusiwi. Unatafuta nini humo wewe? Nilikuwa naangalia kwenye simu, ngoja nikucheke kidogo. Nilikuwa naangalia kwenye simu, wako watu kwenye maombi, jamaa mchungaji anaigiza mle, lakini vitu vya kweli. Anaigiza anasema, omba lolote kwa mume wako. Mwingine akaomba apewe mtaji, mwingine akaomba si abebwe, mwingine akasema mimi naomba ile nini ile namba ya nini? Namba ya asili ya simu yake. Password ya. Mpaka MC mwenyewe akamweka pembeni kwanza, akasema yeye subiri kwanza kidogo. Baada ya siku mbili simu imekatalika kabisa, hagusi mtu mwingine. Wewe hapo na unataka kustawi, taka Mungu ainue maisha yako, taka Mungu aponye maisha yako. Hata mtu wa karibu yako hatakiwi. Usiingie kwenye njia za wabaya, usitembee kwenye njia za waovu. Unataka kustawi, epuka. Kanisa la Mungu tuko pamoja. Wewe mdada uko pamoja, tuko pamoja hapa. Na wewe mkaka hapo tuko pamoja. Jambo la pili. Jambo la pili. Nataka kustawi mtu. Nataka kustawi mtu. Kwa sheria ya Bwana, kupendezwa na sheria ya Bwana. Huyu mtu awe anapendezwa na sheria ya Mungu, sio inamkwaza, yani anajisikia vizuri, anajisikia vizuri. Sheria ya Bwana hii inambariki. Hata hapa mtu ambaye anapenda kustawi, maneno haya moyo wake umefunguka, anasema ndio Roho wa Bwana unasema kwa kinywa cha mtumishi wako, mimi ndio naipenda hiyo sheria, tayari niko tayari kuipokea, niko tayari kubadilika. Mtu ambaye anapenda kustawi, anaipenda sheria ya Bwana, anafurahia haya mafundisho. Bali mtu ambaye hapendi sheria ya Bwana anasema wewe mhubiri, na wewe Bwana umekosa kitu cha kuhubiri leo kwa kweli, hukupata ujumbe kwa kutoka kwa Bwana. Nini? Kwa sababu ameambiwa Wewe hubiri tu, mimi sitatoka tu hapa, ibada sitaisha. Mchungaji, kwani kuna shida gani? Siipende sheria ya Bwana, aipende sheria ya Bwana. Mstari ule wa pili, Biblia inasema kwenye Zaburi ile ya kwanza, mstari ule wa pili, msomaji wangu very fast
Zaburi 1 mstari wa 2. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake utafakari mchana na usiku.
sana sana. Huyu mtu huyu apendezwe na sheria ya Bwana, bali sheria ya Bwana ndiyo inayopendeza moyo wake. Maana sana taka kustawi, taka kukua, taka kubarikiwa, apendezwe na sheria ya Bwana, na sheria yake anapendezwa na inambariki moyo wake, na yeye anachukua muda, anatumia muda wake badala ya kwenda kwenye njia za waovu, badala ya kwenda kwenye njia, kuingia kwenye njia za wabaya. Yeye kazi yake anatumia muda wake kutafakari sheria ya Bwana usiku na nini na usiku, usiku na nini na mchana, mchana na usiku. Anatumia muda wake kutafakari sheria ya Bwana, namna gani Mungu anasemaje kuhusu kustawi kwake, mlango gani yeye akiingia anaweza kubarikiwa na Mungu, mlango gani akiingia Mungu anaweza kumuonekania. Kazi yake ni kutafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Watu wanaopenda kustawi, watu wanaopenda kuinuka, watu wanaopenda kubarikiwa na Mungu na Mungu awe pamoja nao, wanatafakari, wanatumia muda wao wa kutafakari neno la Mungu. Mambo ya umbea wanaepuka. Pendo, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linalotaka kutembea na Mungu na kubarikiwa na Mungu lazima lipende sheria ya Bwana. Mitaani huko, Biblia mahali pengine nasema hatuwezi kukaa kuepuka, hatuwezi kujitenga tukawa na kijiji chetu wenyewe, tutakaa katikati yao, lakini lazima tujitambue, lazima tujielewe sisi ni akina nani na tunalenga kitu gani na tunataka kitu gani kwa Mungu. Sheria ya Bwana ndiyo impendezayo huyu mtu anayetaka kustawi. Nikae wapi? Nikae wapi? Wasema Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta siku zote. Kwa lugha nyingine, hayo mengine nimeweka mimi. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kutafakari hekaluni mwake. Kwa nini aende nyumbani mwa Mungu? Wakati mwingine nyumbani kuna mambo mengi, watoto wale mara wamesema hiki, mara wameita majirani nao wamekuja, wamegonga mlango. Huwezi ukawazuia, ukiwazuia utakuwa sio jirani mzuri. Wewe kuwalia bwana tu nipo nani wewe mwenzangu, mimi jirani yako wewe ulikuwa unasemaje jirani yangu? Sasa kwa usalama wako mwenyewe unataka naondoka, naenda kwenye nyumba ya Mungu nikapata utulivu. Hakuna jirani atakayekufuata kanisani. Umekuja kutafakari uzuri wa Mungu, maana sheria ya Mungu ndio inayompendeza huyo mtu, ndio inayogusa moyo wake, ndio inayobariki moyo wake, ndio inayoponya moyo wake. Ndugu yangu, ninapoendelea kusema maneno haya, ujiangalie, ujipime mwenyewe namna gani ambavyo sheria ya Bwana unaipenda, namna gani sheria ya Bwana unapendezwa nayo. Nini unachukua muda kwa hicho? Nini unatenga muda kwa hicho ili kukiwazia, kukitafakari? Hey, watu wa Mungu wapendwao na Mungu, watu ambao wanatamani maisha yao yainuke kiroho na kimwili, muonekano ubadilike. Najua sisi ni wazulumaji sometimes. Yaani tunataka kitu sisi tusichokitumikia ndio tufanyiwe. Ashukuriwe Mungu. Napenda wanipendao.
Na wanatafutao kwa moyo wa bidii watafanya nini? Sasa mimi naendelea na mambo yangu, naingia kwenye njia za wabaya sawa, naingia kwenye kutembea na waovu sawa, alafu nikirudi, Mungu, maisha yangu hujayaona. Ndugu yangu wewe, hebu wewe uwe na kiasi basi, uwe na tafakari kidogo. Hata Mungu Bwana anasema mkubwa ni jalala, hata kama ni jalala. Mungu wa rehema. Kwa hiyo mimi nina mambo yangu yote niliyotafakari huko, na Mungu naomba nifanyie, na Mungu nifanyie, kwa kweli Mungu nifanyie. Wewe hata ulie kilio kirefu namna hiyo, rekebisha, epuka.
Amen.
Kama unataka Mungu ashughulike na wewe, taka inue maisha yako, taka stawishe maisha yako, epuka. Tafakari neno la Mungu, tafakari uzuri wake. Nani mzuri kama Yesu? Kuna mtu mzuri kama Yesu? Handsome wako yule. Yesu peke yake ndio wa kwanza, first, ndio handsome kiroho na kitabia na kimsaada. Anajua kujishughulisha na watu mpaka, unaelewa huyo Yesu wewe unamuelewa mpaka wapi? Hata napoenda kuoga mnaingia wote kuoga. Kuna mtu anafanya hivi. Wasingekuwa wanapigwa mapepo watu chooni kama ungekuwa wanaingia wote na wale tamalizia mwenyewe. Yesu peke yake ndio tunaingia naye mpaka bafuni kuoga, sababu anatupenda sana. Yeye anachoangalia kukaa ndani ya mioyo yetu. Huyu anasema kuitafakari sheria yake usiku na mchana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Teka chukua muda wako wa kutafakari mambo ya Mungu, kutafakari neno la Mungu. Wengine Biblia hapa imekung'utwa lini? Asubuhi. Wengine kwa sababu ya Biblia ina vumbi, ameamua kuiacha, ameifanya hana Biblia. Hajaja nayo kanisani. Maana ingemchukulia muda, kwanza amechelewa kuoga na kunywa chai. Alafu na Biblia na yenyewe aanze kwenda kuifuta. Akachukua mkoba wake na mkoba wake na Biblia yake na simu yake na nini kanisani. Biblia ameiacha nyumbani. Nini? Ina siku nyingi. Ina siku nyingi haijaguswa. Hata kushikwa. Hata kusoma kamstari kamoja. Kwa hiyo ndio anataka kustawi. Anataka na familia yake stawi. Anataka na ndoa yake stawi. Anataka na mtu akirudi kutoka nyumbani kazini aseme baby. Huyu mtu aliyeshinda kwenye vikao vya ombea ndiye anataka aambiwe unapendeza. Amejazwa maneno. Mtu mmoja, yani mimi simu kwa kweli nimeiweka mipaka kwa sababu mwenye binajisi nyingi. Yenyewe ni takatifu. Hata warushe dunia nzima iweke humu. Mimi nakwambia simu, mimi nataka hiki na hiki. Vingine waachie wenyewe. Maana na wewe umeletewa tu, hukuwaomba. Biblia haikuwaomba. Warushe mambo ya ajabu, eti Biblia simu haikuwaomba. Wakatumbukiza tu. Si ndio mwalimu? Yaani ukisha rekodi hapo unaitumbukiza, unatumbukiza, wala haikatai simu ya watu. Na huko inapokea. Na kule inapokea. Sasa ukakuta jamaa mmoja anatoka nyumbani kazini bwana. Fika nyumbani mama hawajawahi kuolewa. Akawakuta. Na mimi nikawasikiza vizuri. Hawajawahi kuolewa. Mama mmoja amemkalia dada wa watu. Wewe si nini? Utakuwa mshamba. Sio nataka hivi, takiwa hivi, takiwa ufanye moja mbili. Wewe utakaa hapo mpaka lini? Wewe ni mrembo, nini na nini? Ah, kweli Angalia, ni kweli mrembo, lakini ndugu zake mbaya sana, na dada yake naye akatia timu siku nyingine kumwambia yale yale, anataka mtoe asiwe mwaminifu kwenye ndoa, aishi maisha anayofikiri yeye. Jamaa akamfumania, akamwambia shemeji, na wewe wengine sawa, na wewe urafiki umeishia hapo hapo, naomba uondoke, ustahili. Kwa kuna watu hawafikiriaji mambo mengine, hawana muda. Unakuta amejiingiza mtu kwenye mambo hayo, anarudi wenzake akanuna. Kanuna nini? Kajazwa maneno, kajazwa kweli kweli na wale wahuni, na kwa sababu alienda mwenyewe kuwafuata, ndio anataka aambiwe, bebi, wewe uliyejazwa maneno ya mtaani umekuja na sura, ukupokea na kamkoba na kale kabegi, unamwangalia kama picha mpaka anaingia mlangoni mpaka chumbani, alafu na anataka waambie bebi, wewe nani akakwambia? Badilika. Hamjasema amen.